Hii tuta provide number ili kuweza madereva kututafuta. Wanaweza wakaenda kwenye Instagram page yetu, hiyo ni sehemu ya kwanza nzuri kabisa ambayo ni @rida.tanzania, yani rida.tanzania. Anaweza akasema mimi ni dereva, naweza nahitaji kusajiliwa. Basi pale kuna mtu from time to time anapitia, anaona, inakuwa ni rahisi kufanyaje kuandaa agent wetu wa kwenda kusajili. Yes.
Neno la mwisho la kuhusiana na wanachuo na wanajamii ambao wanakuangalia.
Asante. Neno la mwisho ningependa kusema Tanzania ni nchi nzuri, ni nchi safi kabisa, tuna viongozi wazuri. Changamoto zipo, kila sehemu zipo. Na sisi kama application mpya tumekuja, tunaamini ni soko zuri na tunaamini kilicho bora kwa ajili ya watu. Tumedesign kwa ajili ya watu, tumechukua mfumo ule waliozoea wa kubagain kutoka mtaani, tumeuweka kwenye system. Kwa hiyo badala ya wewe kukaa hapa unaanza kwenda kule kutafuta pikipiki, basi fungua Rida, pap pap pap, unatoka wapi unaenda wapi, utaiona. Sema bajeti yako. Dereva, kuna madereva lazima watakusafirisha kwa bajeti uliyokuwa nayo. Kwa hiyo tunataka kuwapa watu kile ambacho wamekuwa wakikifanya kwenye street, but we giving them through technology ili sasa iwe rahisi na iwe convenient kwao kupata usafiri kwa haraka na kwenda sehemu wanazokwenda.
Asante sana kwa muda wako.
Asante sana, I appreciate.
Asante sana. Okay, tulikuwa na team leader operation hapa katika chuo cha elimu ya biashara.